Maeneo saba ambayo unaweza kulitumikia kusudi. Mara nyingi tunapoongelea kusudi, watu wengi wanakuwa wanafikiria zaidi huduma ya madhabahuni pekee. Unaweza kutumikia kusudi la maisha yako, kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwenye eneo la biashara, uchumi na kilimo. Hilo ni eneo la kwanza. Kwenye eneo la uongozi na serikali, uongozi na serikali. Humo ndani kunaweza kuingia eneo la masuala ya siasa na vitu vya aina hiyo. Unaweza kutumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwenye eneo la elimu, walimu. Unaweza kuwa mwalimu unayetumikia kusudi lako. Na unajua kuna tofauti ya mwalimu anayetumikia kusudi na mwalimu wa mshahara. Hawa ni walimu wawili tofauti kabisa. Mwalimu wa mshahara anawaza tu, ili mradi hela yangu imeingia, mmeelewa hamjaelewa, shauri yenu. Mwalimu wa kusudi, kama hawajaelewa anachofundisha, kuna namna hata ile hela haioni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wengine wameitwa hilo eneo ya elimu kama walimu au wa viongozi kwenye hiyo sekta ya elimu na vitu vya aina hiyo. Hawa ni wamewekwa huko ndani wasimamie. Wengine wameitwa kwenye hilo eneo wasimamie mitaala ambayo itahusika na maadili ya wanafunzi au maadili ya jamii au maadili ya watoto wanaokua. Lakini kuna wengine wanaweza kutumikia pia kusudi lao kwenye eneo la familia na mambo ya kijamii kwa ujumla. Familia na mambo ya kijamii, wengine ndani yao wanaona ni kama Mungu amemweka kuhakikisha jamii zinaenda sawa, masuala ya kijamii yanaenda vizuri na masuala ya familia yanaenda vizuri. Lakini pia unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo la kiroho. Ndio sasa sisi tunaosimama madhabahuni au labda maeneo ya kiroho, kuabudu na ibada na masuala ya madhabahuni ni eneo pia ambao unaweza kutumikia kusudi lako. Kwa hapa sasa wahubiri wanaingia hapo, lakini waimbaji wanaweza pia wakaingia hapo na wengine watumishi wa madhabahuni. Lakini pia unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo la mawasiliano, mambo ya media, masuala yote ya mawasiliano, mambo ya teknolojia ya habari na masuala ya habari. Na eneo la saba unaweza kutumikia kusudi lako kwenye eneo la sanaa, burudani na michezo. Hayo maeneo yote unaweza ukalitumikia kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana.